Habari asubuhi.
Mzuri.
Unanipata eh?
Nakupata vizuri sana Gidi.
Tumepata SMS kuwa umekosana na mke wako eh?
Tumekosana.
Ningependa ueleze kwa ufupi tu nini ilitokea?
Ile kitu ilitokea. Tulikosana nini tuseme wiki mbili imeisha.
2 weeks eh.
Sasa ilikuwa tu ni mambo mingi kwa nyumba, ni kupelekana hivi hivi.
Mambo mingi ni gani ndugu yangu? Toboa siri.
Sasa
Kwa ufupi tafadhali.
Wacha ndio nakuja haraka haraka.
Huko kwa kona unakuja eh?
Makosa ya kwanza nilikuwa nikifika kwa nyumba nikitoka kazini, unafika kwa nyumba amekunja uso ni kama zibu ya bagi. Alafu sasa unajua ninafika kwa nyumba nashangaa ni nini mbaya. Haya, hiyo nikaweka si kumuuliza sababu ninamjaribu kupombeleza sababu nampenda. Sasa ya pili nikamwambia niimbie happy birthday, leo ni tarehe yangu ya kuzaliwa.
Ukaambia mkako akuimbie happy birthday.
Akaniambia ulizaliwa tarehe ngapi? Nikasema tarehe. Akaniuliza mwezi gani? Nikasema mwezi. Sasa nikadhania ninaapishwa. Aya, sasa vile nilisema mwezi na akaniambia hiyo siku hakuna mwenye alizaliwa.
Ati hiyo tarehe ambayo umemwambia hakuna mtu alizaliwa hiyo siku.
Ati hakuna mwenye alizaliwa hiyo siku. Sasa nikapigia mama simu.
Mama yako?
Nikamuuliza mama, mimi nazaliwa tarehe ngapi? Akaniambia hiyo hiyo tarehe na mwezi. Nikarudi nikamwambia mbona ninaambia msichana wako ananiambia hiyo siku hakuna mwenye alizaliwa. So ikawa tu hivyo hivyo ndio nikaanza kuona huyu nipendi. Sasa siku moja akaniwekea ugali kwa meza. Nikakataa kukula, nikamwambia nataka uniambie ukweli. Nikachukua ugali nikapika teke. Alafu nikamwambia sitakula hii ugali, lazima useme shida yenye iko kwa hii nyumba sababu sikuelewi. Sasa vile nilipiga hiyo ugali akanyamaza. Kumbe aliiweka tu kwa roho na tukajaribu tu, najaribu kumpombeleza lakini haongei, nikanyamaza.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza Bwana Andrew, tunapozungumza hivi mke wako yuko wapi?
Ako kwao.
Alienda kwao.
Alienda kwao na hata jana tuliongea.
Anasemaje?
Ninampigia simu ananiambia tu nitarudi. Na nimpatie muda.
Umpatie muda. Mmekaa kwa ndoa. Ngoja kidogo Bwana Andrew. Andrew tafadhali nisikize.
Yes.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Mna watoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Alienda nao mtoto eh?
Alienda na yeye.
Una miaka mingapi?
Mimi niko na 27.
27 na yeye?
Ako 25.
25.
Yeah.
Okay, shikilia hapo kidogo tunampigia simu. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Linet.
Linet.
Yeah.
Okay, shikilia hapo kidogo tunampigia simu. Usikate simu tafadhali eh?
Ni sawa.
Na Bwana Lang'ata kuja nisaidie hapa kidogo kwa sababu naona mmebadilisha simu.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later.
Aya.
Call *155# and set your favorite song as your hello tune.
Itakuwaje?
Hello.
Andrew.
Hi, yes kid.
Mke wako amezima simu.
Hadi anasikiza tafadhali, kweli Mungu hawezi ona yale pitia kweli. Huwa anasikiza patanisho, anapenda sana, ni kama amesikia sauti yangu.
Oh, ni shabiki wa patanisho, kwa hivyo labda hataki kuongea na wewe.
Haki ukweli, tafadhali tu jaribuni tu, kama ananisikia afungue simu tafadhalini. Mungu kama anasikia tafadhali Mungu mgeuza akili afungue simu tuongee.
Sasa unajua itakuwa ngumu sisi kuendelea na hii patanisho yako kwa sababu kama amezima simu inamaanisha labda hataki kuongea na wewe.
Haki ya Mungu Gidi, tafadhali.
Ikiwa nakusikiza na ungependa kumpatia ujumbe, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie, muongee naye, jaribu kuongea naye tafadhali.
Halo Linet, kama unanisikiza, Tafadhali mtu ukosea na naomba unisamee angalau ile kichwa ngumu uko nayo, tafadhali naomba urudi tu upunguze, sababu najua watu ukosana na uheshimiana. Na hata kama nilikwambia uniimbie happy birthday ukakataa, sio lazima utakuja tu, ukuja tu kuishi. Tafadhali. Tafadhali tu sikiza Bwana Gidi na ufungue simu ukuje tu tuishi tulikuwa tunaishi. Tafadhali tulee mtoto wetu. Sababu ninahuzunika, kazi siendi, imekuwa ni kazi ngumu na waza huku pande hii, hata mtoto akinipigia namwambia mimi mambo yamenikuta, sitaki kazi. Sasa ninapitia mengi Gidi. Tafadhali, tafadhali.
Okay. Haya.
Kama ananisikia tafadhali tu afungue simu. Ama sister yake mahali yako Koleta mahali yako amwambie afungue simu tafadhali, tafadhali nakufa.
Haya, pole sana ndugu yangu, tunakutakia kila laheri na utakapompata utakuwa unatujulisha baadaye ili tuweze kuwatambua, sawa?
Asante, asante, lakini sasa sijui ungejaribu mara ya mwisho.
Nimeshajaribu ndugu yangu, amezima simu ndugu yangu. Huyu hata labda hata sim card ametupa.
Hapana, amekuwa on tu asubuhi, nimejaribu kumpigia.
Nimejaribu hata naona Lang'ata najaribu tena, amezima simu.
Hata kura walirudia Gidi.
Pigia kwa leta.
Hey.